Kwa kipindi cha miezi kadhaa nimekuwa nikijisikia hali ya udhaifu ndani ya mwili wangu. Nimekuwa nilikuwa napoteza nguvu tu mwenyewe. Kuna wengine walikuwa wakinishauri labda maybe kwa sababu unafunga, labda unaomba, lakini ilikuwa ni kipindi cha nyuma. Lakini kuna muda wakati hata unajikuta nimeshamaliza kula chakula, nguvu zote zinaisha, inabidi mpaka nilale chini kama nusu saa hivi ama dakika 45, nguvu zinirudie tena ndio niweze kuendelea. Kuna muda naweza nikajikuta nimeshapika hata chakula lakini nashindwa kula, nguvu zote zinaisha, nilikuwa hata sijielewi ni nini. Yaani hiyo ikawa ni affect mpaka kazini saa nyingine. Nikawa nashauriwa labda utakuwa ni pressure hiyo, labda inashuka, ama utakuwa labda umepungukiwa na damu, sijui maji. Lakini nikawa sihisi kama ni ugonjwa. Nikawa nasema nikienda hospitalini nitaambia madaktari naumwa nini, kwa sababu siumwi chochote, niko kuishiwa tu nguvu. Lakini nikasema inabidi niende kanisani. Ndani ya wiki hii Jumapili alinikuta baada ya ibada, lakini nikaondoka nikajikongoja nikaenda nyumbani. Jumanne nilipokuja nilifanyiwa maombi, nikaondoka hapa muda umeenda sana. Alhamisi mama aliniambia nirudi tena. Nilienda kazini muda umeenda sana, ilikuwa mida sio ya saa 5 na haikuwa kawaida yangu. Lakini nilipofika kazini hali ikawa mbaya. Nikajikuta naweweseka, sijielewi. Yaani niliweweseka sana, nikawa nazunguka zunguka. Bosi wangu alikuwa kwenye chumba cha ndani cha pili yake. Nilifikiria angeweza kunisikia akanisaidia, lakini alikuwa kimya tu. Kwa hiyo niliweweseka sana, nikawa nahitaji msaada, natamani nipige kelele niombe msaada, lakini siwezi kuongea. Nikaweweseka, namshukuru Mungu sikudondoka chini kwenye tiles, nilidondokea kwenye sofa seat pale pale ofisini. Nikaamka tena, nikataka kujitahidi nitake kuamka lakini nashindwa, nikaanza tena kuweweseka. Ndipo akatoka akaniambia una nini? Nikamwambia naweza kuondoka. Akaniambia unataka kwenda wapi? Nikamwambia nataka niende kanisani. Akaniambia nenda kwanza hospitalini. Itakuwa labda umeishiwa damu, itakuwa ni pressure. Nenda kwenye hospitali kubwa ukapime. Nikasema nikienda kwenye hizo hospitali kubwa magonjwa ambayo ananiambia yanaweza yanisumbua, ndo nitaenda hayo, nikifika nitaambiwa na magonjwa hayo makubwa. Nikasema hapana, wacha niende kwanza kanisani nikaombewe, afu baadaye nitaenda hospitalini. Na nilimtia tu moyo kiivo ili niweze kuondoka. Kweli aliniruhusu, lakini nimetoka pale sijielewi yani. Nikapanda bodaboda, yani nikawa najisikia hali ya ajabu, natamani kama nimkabe yule bodaboda kwa nyuma, nilikuwa sijielewi. Nikapanda akanipeleka mpaka kituoni, nikasubiria pale, nimesimama nasubiria daladala. Yaani nilikuwa sijielewi kabisa, nilikuwa natembea kama zombie yani. Yaani nimesimamisha daladala, natembea, watu wote wananiangalia mimi. Nimepanda kwenye daladala, watu wote tu wananiangalia mimi. Yaani nilikuwa hata sijielewi, sijui akili ilikuwa inaenda kuruka, yaani hata sijielewi kabisa yani. Yaani nikapanda daladala nikawa nasema tu Mungu nisaidie nifike. Nikasema nikifika tu pale kwa Remi nitamuomba tu hata bodaboda yoyote, nimwambie nipeleke kwa kanisa la Nabii Oliver, nitampatia tu kipochi mwenyewe, kama akitoa pesa yote ama akinirudishia ni yeye. Kwa sababu nilikuwa sijielewi, nilikuwa naona kama sijui naenda kuanguka, sijui yani. Lakini kuna muda tena nguvu zikawa zinanijia, nikawa naomba Mungu nisaidie nifike salama. Namshukuru Mungu nilifika hapo kituoni, nikaweza kuja mpaka hapa hivi kanisani. Lakini nimekuja kama sio mimi mwenyewe. Yaani nilifanywa maombi, baada ya kufanywa maombi kukutana na mama nikafanywa maombi, nimejishangaa yani. Nilipona pale pale, mwili ulikuwa unaniuma ukaachia yani.
Pigie Yesu makofi.
Namshukuru Mungu kwa sababu niliondoka nyumbani nilikuwa mzima. Hata yani nilifika ofisini, nikarudi tena ofisini kwa sababu vitu vyangu nilikuwa nimeviacha ofisini yani. Bosi wangu akaniuliza umeenda hospitalini? Nikamwambia hapana. Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia vizuri. Akaniambia sasa unaenda saa ngapi hospitalini? Nikamwambia nitaenda kesho, kumtia tu moyo. Lakini nikasema siendi hospitalini, sina ninachoumwa mimi. Ile hali jana ikanirudia tena, nikawa najisikia vibaya, nikasema sijui kama kesho kweli nitaenda kanisani. Nilikuwa tena nikajikuta naanza na kuishiwa nguvu, lakini nimekuja hapa sijielewi tena, yani nguvu zote zimeisha. Nimefika pale tena sijielewi, lakini
Pigieni makofi kwa sababu mpaka sasa ameshajielewa. Haleluya! Sasa hivi unajielewa ujielewe?
najielewa baada ya wewe kuja hapa kuanza ibada ya kufungua kwa maombi. Nilipoanza kuomba kwa moto moto nashangaa
Inua mikono yako juu.
sisikii chochote.
Tunataka ajielewe. Pigeni makofi kwa sababu atajielewa sasa hivi. Baba, tunasema asante. Kila nguvu inashindana na yeye huyu, toka, hauna nafasi katika jina la Yesu.
Achia mwili huu. Ondoka.